Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel tupendwa kabisa ya Rich Sport. Ila kama ni mara kabisa ongea Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu kiganjani, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment tunatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza habari ambazo za michezo zenye ukweli takribani 100%. Screen Protector yupo hewani sasa hivi kukupa habari hizi ambazo zime happen this time around. Sasa tuende kazi. Nadhani mnafahamu ubora wa timu ya mabingwa mara 28, lakini pia hata msimu uliopita ilifanya vizuri kweli katika kombe la NBC Premier League, walijizolea umaarufu mkubwa, huku wapinzani wao Simba wakiwa wapo hoi bin taban. Sasa tunakumbuka na tunadhania kuhusu lazima la Yanga kutolewa katika klabu bingwa barani Afrika. Hii ni mara baada ya mechi yao ya mwisho kabisa nchini Sudan, ambapo ilikuwa ni Al Hilal dhidi ya Yanga katika uwanja wa nchi Sudan. Lakini pia mechi hiyo ilichezwa saa 2 usiku kamili pande za Sudan, lakini pia sasa na saa 3 kamili pande za Tanzania. Lakini pia awali ya yote of course Yanga walikuwa na goli zilo, lakini pia Al Hilal walikuwa na goli moja. Hili mara baada ya kupata matokeo mazuri kwa kweli. Lakini pia story ambayo imetufikia hapa studioni, imesemekana wazi kwamba kaka kutulia, imesemekana wazi kwamba kocha mkuu hapa namzungumzia kocha UEFA, kocha Profesa Nasib Nabi wamezichapa na kocha msaidizi hapa namzungumzia kocha Kaze Mburundiani. Bwana, swala hili limetufikia hapa studioni kwetu, ikisemekana wazi kwamba wamezichapa mazoezini. Bwana, ili swala linahuzunisha kweli kweli kutokana na hatua hapa na pale kufanya vibaya kweli katika klabu bingwa barani Afrika, kupelekea mpaka kila mtu anatamani kuwa kiongozi. Na nadhani tutakumbuka kabisa zamani kabla ya kocha Nabi hajatoka katika ardhi ya wana wa Jangwani, kocha mkuu alikuwa ni kocha, anamzungumzia kocha Kaze Mburundiani huyu hapa, ambapo alipojaribu kufurahisha mechi fulani akaamua cheo akawa kocha msaidizi, lakini pia kocha mkuu akaja kuleta kocha UEFA, namzungumzia Mohamed Nasib Nabi, ndio akaja kuwa kocha mkuu. Bwana, nadhani mtashangaa hili swala ambalo limezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Mimi niko na kielelezo cha kukupa ukweli ambao wenye ukweli takriban 100%. Kabla sijakupa, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko wa nao. Screen Protector yupo naye kwa ajili ya kukujuza ile ambayo happens this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Sasa tuende kazi bwana. Sasa kocha Nabi na kocha Kaze, yani kwa maana kocha mkuu na kocha msaidizi wamezichapa uwanjani. Hii ni mara baada ya kwenda kufundisha mechi kwa ajili ya kujiandaa na timu ya mwisho kabisa, yani nazungumzia bado NBC Premier League wamerudi kabisa, ambapo itakuwa ni Yanga dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kila mtu anasikilizia mechi itakuwaje, lakini pia mimi nipo na kielezo zaidi kupitia katika ukurasa sahihi wa mchambuzi lakini pia mtangazaji kutoka EFM. Hapa namzungumzia Jemedari Saidi katika upande wa Twitter amejaribu kuliwakilisha hapa na kuzungumza.
Nisikize kwa makini, tutakaa tuchambue mradi tuweke sawa sawa soka la hapa Tanzania liweze kuwa kubwa. Kubwa zaidi ni kocha Nabi amezichapa na kocha msaidizi, hapa namzungumzia kocha Kaze katika swala zima la madaraka, hata katika swala zima la upotezaji wa matokeo ya mapema mapema. Bana Jita bin Kazumari Jemedari Saidi anasema ulishawahi kuwa kocha mkuu halafu unaletwa tena kuwa kocha msaidizi timu hiyo hiyo, huwezi kuelewana na bosi wako. Sasa inasemekana wazi kwamba bana kocha Kaze ni ndio chanzo sahihi kugombana na kocha Nabi. Zamani alikuwa kocha mkuu, ndivyo ambavyo akashushwa cheo kwa sababu akawa msaidizi. Hii ni mara baada ya kufelisha timu kidogo katika upande wa Yanga. Kipindi hicho mambo yanazidi kuwa happen this time around. Akasema hata huyo bosi wako anakosa amani, kwa maana Nabi anakosa amani. Bana tulisema hawaelewani. Sasa wamekuidana kabisa mazoezini, mmekaa kimya kama sio nyinyi mafahali wawili hawakai zizi moja wazee. Inasemekana wazi kwamba na kocha hawa hapa nazungumzia kocha wa UEFA Profesa kijana su mzee bana, kocha Nabi amezichapa na kocha Kaze, kwa maana kocha wa UEFA na kocha msaidizi, namzungumzia kocha Kaze, wamezichapa akiwa anawafundisha vijana wao katika kule maskani yao Avic Town mitaa ya Kigamboni. Semekana wazi kwamba wamezichapa bwana. Swala hili limezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Mimi nimejaribu kukusogezea ile hapa swala kuhusiana na swala hili amelizungumza Jemedari Saidi. Nikijaribu kupitia wana wa michezo, mwingine anasema kwamba yaani wazichape wanataka kuwania madaraka. Huyu anajiita Jones, huyu anajiita Janeta anasema kwamba imefikia hatua mpaka kunyang'anyana madaraka. Mwingine amesema kwamba tutashinda tu, tutafikia wakati tutashinda na tutakaa vizuri. Mwingine anasema kwamba kwa nini viongozi hamjawasilisha hili swala?